Ya miaka 4 mko shuleni. Sasa hivi wazazi na wenyewe wanahitaji kupumzika, muwasaidie nyumbani. Nikizungumza tena kwa wazazi, wahitimu wetu bado ni wanafunzi, wanaendelea na mitihani yao na bado wataendelea kuwa na kusoma kuendelea na hatua yao ya pili kwenda kidato cha tano na wengine kwenda vyuo vya ufundi. Tunaomba msiendelee kuchoka kuwasaidia, wanahitaji kuendelea kusoma kwa ajili ya kufikia malengo yao. Hiyo ni kwa wazazi wa wahitimu. Kwa wanafunzi mnaobaki form 3 na form 4, form 3, form 2 na form 1, msome kwa bidii. Mnanisikia? Form 3, form 2, form 1, tunaelewana? Msome kwa bidii. Tunaona dada zenu, kaka zenu ndio hivyo wanahitimu, tunataka na nyinyi mfike hapa na muende mbele zaidi. Kwa walimu, tunajua tunapitia changamoto nyingi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Mimi pia ni mwalimu, tuendelee kuwasaidia walimu wenzangu. Tuendelee kuwasaidia vijana wetu ili waweze kufikia malengo yao. Kwa niaba ya afisa elimu sekondari, nipende kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Wahitimu nawatakia mitihani myema. Asanteni sana. Asante mgeni rasmi, asante mkuu wa shule.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Hapo chini kuna maneno yameandika subscribe, bonyeza, alafu itatokea kengele. Hiyo kengele ibonyeze ili wakati ambapo tutaweka vitu vipya uweze kutaarifiwa na kujumuika pamoja nasi.